Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Odi.
Karibu.
Asante. Za muda.
Salama.
Kwema, mmeshindaje?
Tumeshinda salama, sijui nyinyi huko.
Safi, hajakusumbua huyu mwanangu.
Hapana, hajanisumbua kabisa.
Yuko wapi, amelala?
Amna, babake ameshakuja kumchukua.
Unasemaje?
Babake amekuja kumchukua, mbona muda tu?
Yule alishamaga.
Robi,
Kwani unamfahamu?
hivi karibuni kuna kijana alikuja hapa kwako ukampeleka kwa dada yako, unamkumbuka?
Damwazani, kuna siku ulimtuma mdogo wako dukani na kabla ya kurudi huyo mdogo wako ulipata taarifa kuwa kuna mtu anagombana naye.
Umejuaje hayo yote?
Ni kawaida, unajua mimi napenda kujichanganya na watu. Kwa hiyo nimekuta washikaji wakizungumzia habari hizo.
Ni kweli ile siku tulikuwa mimi na mdogo wangu pale, nikamtuma sokoni. Ghafla akatokea mkaka, akaniambia dada, mdogo wako anagombana huko. Nikamwambia wapi? Akaniambia maeneo hapo mbele. Nikamwambia nipeleke tukaenda. Kweli nikafika pale nikakuta mdogo wangu anavutana vutana mashati. Nikuingilia pale, ghafla likatokea gari. Kutokea gari, yule mkaka akageuka nyuma, kakimbia ile gari, wakaondoka. Basi kawaida jinsi.
Huyo mdogo wako anaitwa nani?
Shadia.
Shadia.
Naweza nikaonana naye?
Kwa nini tena mdogo wangu?
Na hapana, nataka tu nizungumze naye, unajua? Au una wasiwasi na mimi?
Haya. Ni kweli. Alikuja yule kijana, alinitambulisha anaitwa nani vile?
Alikuambia anaitwa Juma.
Ehe, jina hilo hilo.
Network. Network.
Mtu password.
Unampigia nani?
Mungu. Inaita.
Yeye kaja kukwambia mimi nimemwambia nani Bashiru yupo kwako. Mwanangu Kitale nikwambie. Huyu kakaako sasa hivi kachanganyikiwa. Tena hakuna kitu kabisa, hakuna. Akili hana, hanisikilizi. Na kakako kawa mtu mbaya sasa hivi. Usipomwangalia mwanangu atakuweka pahali pabaya. Umenielewa? Huyo akili hana. Na hivyo nisikilize mwanangu, nikwambie ukweli. Huyo kaja na mapolisi huko. Anakutafuta. Hilo mwenzako hilo lishachanganyikiwa sasa hivi. Mara Maria, mara mama mkwe. Ah, mimi saa ngapi nimwambie Bashiru yuko kwa huyo Bashiru yuko hapa. Anaenda anachanganyikiwa, pengine mwenzako alikuwa na hamu ya kuja huko mjini.
Umesikia? Bashiru ana nani? Kipala ngoto.
Sawa, wewe fanya kila kitu.
Tumiaga akili. Mimi Bashiru najua kalili la huko mjini wa nini?
Sawa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Amekuja hapa amesemaje?
Hapana, amekuulizia tu akamchukua mtoto akaondoka. Kwani vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo Shadia. Aya, asante.
Ah, sawa, karibu.
Aya. Nashukuru.
Ah, karibu eh.
Mogela.
Bakari.
Ah. Clara mke wangu.
Yaani hata siamini kama nimekupata.
Vipi, uko salama?
Niko salama.
Ehe. Mko wapi mke wangu? Mbona simu zenu hazipatikani? Na watafuta mimi usiku na mchana, kila siku na watafuta. Mko wapi?
Mume wangu. Yaani hata si wenyewe hata tujui tuko wapi hapa? Panaitwaje?
Pemba Mnazi, Pemba Mnazi.
Pemba Mnazi.
Pemba Mnazi? Ndo wapi?
Kijijini hatuelewi hii sehemu gani. Mpaka kuja kupata hii barabara, kupata na basi imekuwa mtihani sana.
Mogela uko naye?
Yuko hapa.
Hebu kwanza mpe simu.
Kaka.
Vipi mdogo wangu?
Kaka ndo tumepata hapa gari kaka tu. Yaani mmoja nimechanganyikiwa. Hapa kidogo kupata huu usafiri wa kutufikisha hata huko mjini kidogo nimeshukuru.
Kwa hiyo mko Pemba Mnazi?
Yaani tumejikuta tupo huku, sio wenyewe tumetajiwa tu jina panaitwa Pemba Mnazi. Yaani mimi sijui hata iko wapi. Ngoja tuone tutakapoenda kushuka.
Tufike mjini.
Tufike kwanza mjini.
Shemeji yako lakini yuko salama?
Yuko poa tu.
Ah, sawa. Sawa mdogo wangu, usijali, Mungu atajali mtafika salama.
Sawa kaka.
Afu aliniambia ametokea Chalinze na ni mfanya biashara mwenzie na marehemu Shaibu. Walikuwa wakifanya biashara huko Tanga. Mzee Sadiki, si yule kijana ambaye alikuja hapa afu akaongea nawe kwenye simu na ukampa ruksa mimi nimpeleke kwa dadangu. Unamkumbuki wewe?
Ndio.
Hapana, mimi simjui huyo kijana.
Hebu tuache Mwazani. Naomba nipeleke kwa dada yako.
Baba, kwani kuna tatizo?
Hapana mama, hakuna tatizo lolote. Nakwenda kumsalimia tu.
Haya, Mwanzani, wewe mpeleke tu kwa dada yako, wala hakuna shida.
Sio Mwazani peke yake, na wewe Mzee Sadiki pia nakuhitaji, twende.
Haya, twende.
Sikia, kwa hiyo mwelekeo 5,000.
Ngoja kwanza. Samahani, naomba utuelekeze nini stendi iko wapi ya kurudi
Una 5,000 town hapa unaelekezwaje bure? Blaza.
Kitale. Yaani wewe mimi kunielekeza sehemu mpaka nikupe hela?
Yaani haiwezekani, jambo gumu au?
Bora tupotee. Bora tupotee. Tupotee.
Uko serious kweli upotee kisa buku 5? Haya, potee. Chata.
Tena. Ah, mweye. Kwa kweli mienu. Utenda mwangao gwe mwanangu. Shangaa. Adino dita hano mjini. Ako mwani donda kuita kuja mboga inogie. Yalola imitumba inogile nogile ija kalegea kulola iminyasi. Konda migorofa maana hiyo. Basi naye akaoneke huko. Mavi yake. Nena ntamu. Niye na nkulu. We kwa mwana ungali mwana.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Halo
Clara mke wangu.
Bakari.
Kwa hiyo saizi ndo mpo kwenye gari mnarudi, si ndio? Sawa mke wangu, usijali, Mwenyezi Mungu awatangulie. Mtafika nyumbani salama kabisa.
Haya, utuombee bwana tufike nyumbani salama. Haya.
Unajua brother, siku zote tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, liwe baya liwe zuri, tunatakiwa tumshukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa hakosei, na yapo maneno yanasema siku zote Mungu hawezi kukupa mtihani ambao anajua utaushinda. Kaka, huu mtihani, hii vita tutashinda.
Umeshindaje? Shamkwani.
Salama.
Ulikuwa wapi mwanamke? Naongea na wewe, ulikuwa wapi? Baraka. Ulikuwa wapi?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.